Es ist wahr, alles ist möglich, weil er hier ist. Und alles Glauben,
Ndiyo, ni kweli, yote inawezekana kwa sababu yeye yuko hapa, na yote inabatanishwa na imani.
dass kann, sondern tun möchte,
Imani, na si kwamba anaweza kuyafanya, lakini anataka ayafanye, naye atayafanya.
das steht nicht zur Frage. Er kann die wecken, er kann die Blinden sehend machen, er kann alles.
Neno anaweza au matamshi anaweza haipashi kushakiwa. Anaweza yote, anaweza kufufua wafu, anaweza kupatia vipofu kuona, anaweza yote.
Es gibt nichts Frage, ob wir glauben,
Hakuna kitu kinachoweza kumshinda kufanya.
es tun wird.
Swali yetu ni ya kuweza kujua tu kama tunaweza kuamini ya kwamba atayafanya, kuelewa ya kwamba anaweza kuyafanya kwa sababu aliahidi, naye anataka abaki kuwa mwaminifu kwa neno lake, na anapashwa kubaki kuwa mwaminifu kwa neno lake, na haiwezi kuwa tofauti na hiyo.
Möchte, und seinem treu bleiben will, treu bleiben, anders. Wir haben wohl dazu bekommen, wir immer wieder über die Geduld unserer Geschwister, die laufen in
Ninaona ya kwamba tuna wageni. Tunafurahi siku zote kwa sababu ya uvumilivu ya wandugu zetu na wadada zetu ambao wanaohusika siku zote kwa sababu ya wageni.
fein.
Ndiyo, ni ya kufurahisha siku zote kuwa mgeni mahali fulani, na ni vizuri, lakini mtu au wale ambao walio na mazoezi ya hayo na wanaojua kuyafanya inawafanyia vema, lakini kupokea wageni
Dem wird's auch. Aber Besuch so ein gut und dann eine Woche, dann wird's schwierig,
ni vizuri kwa ajili ya siku fulani, lakini wakati
dauert beschwerlich werden. Aber
unapomaliza juma moja, hapo inakuwa vigumu,
wer immer das so tut, ist begnadigt.
na kama inakamata tena muda mrefu inaweza kama kuwa kama vile ni mzigo.
Möchte wirklich
Lakini wandugu zetu na wadada zetu katika mahali hapa wanaofanya hivyo na wanaopokea wageni wanabarikiwa.
keine Wir danken
Ningetaka niweze kushukuru wandugu na wadada wote kwa moyo wote, si kitu chepesi.
alles. Trotzdem
Wale ambao wasio na desturi ya hiyo na mazoezi ya mambo hayo hawajue inamaanisha nini, lakini tunawakaribisha nyote kwa furaha kubwa.
freuen dass wir die Möglichkeiten haben, auch aufzunehmen, zu sorgen und
Tunafurahi kwa sababu tuko na uwezo ya kuweza kupokea wageni na kuwalalisha na kuweza kuwashughulikia na kujua kwamba wako wanajisikia kama vile wako nyumbani kwao.
sich zu so frei werden
Tunatumaini ya kwamba hapa karibu mipaka itafunguliwa
Menschen, die Grenzen überfliegen können,
kwa kiwango ambayo watu wataweza kuvuka kama vile ndege za anga bila kuweza hizi masinga za mipaka na bila hata kuweza kukutanana na hii uchunguzi wa mipaka.
artige Kontrolle. Ein Bruder erster Hand in Russland, alles
Ndugu mmoja alituelezea yale yote inayofanyika huko Urusi
einer Weise Freiheit
na namna gani uhuru
Umschwung, ja eine Umwälzung, sie für nicht möglich
na mabadiliko na pia hata mapinduzi ambayo ulikuwa hauwazie kwamba inawezekana, na namna gani mambo hayo yako yanaendelea.
ihre und der Bruder berichtet mit einer großen Anzahl Kassetten, die
Na ndugu ule alituelezea namna gani anavukaka mpaka wa Urusi akiwa na hesabu nyingi za makanda
Russland hineingeht mit den hier vorbereitet.
na anaingia ndani ya nchi akiwa na mahubiri ambayo ndugu Schmidt aliyotayarisha. Ndiyo, ninaweza kuyasema.
Dank denen zollen arbeiten in uns.
Ndugu Schmidt anahitaji siku zote ili jina lake lisiweze kutamkwa, lakini Biblia inasema kwamba tunapaswa kuheshimu wale wanaofanya kazi katikati yetu.
Ihr könnt Standpunkt einzunehmen. Wir sind dankbar. Dankbar
Kwangu mnapaswa kungoja tu muone kwamba natendaka tu sawa sawa na Biblia na ninawakwaka tu na maoni tu ya Biblia.
wir dankbar, uns diese
Tunashukuru kwa sababu tuko na watu Urusi, Polonye, Cheke na mahali hapa, na tunashukuru Mungu kwa sababu alitutumia watu hao katika lengo hiyo.
sagt einmal alle.
Museme nyote amina, museme tena amina.
Ist das üblich?
Nitarudi tena kwa muda mfupi.
Freudige Sachen kommt das Amen.
Huko Afrika ni kawaida, wakati kitu fulani cha furaha kinaposemeka, hapo amina inasikilikana kama vile risasi. Nanyi mngepashwa kujifunza mambo hayo tena ingine mara moja.
Diese Reisen auf
Lakini turudi tena kwa safari hiyo, ndiyo,
es ist einfach für uns, ja,
na kwa kusindikizwa ambayo tuliweza kupokea ni vyepesi kwetu.
aber es gehen wie den Leuten, die da
Ndiyo tulikuwa tukitarajia mambo hayo, lakini tunaweza kutenda kama vile watu wale waliokuwa wakiomba ili Petro aweze kufunguliwa kutoka gereza, na wakati alipobisha kwenye mlango wakawaza ya kwamba ilikuwa ni malaika.
freigelassen. Kein Engel. Im Gefängnis, aber sein
Mshaka soma hiyo vizuri, waliwaza ya kwamba angali ndani ya gereza, ya kwamba ni malaika wake ndiye alikuwa akibisha kwenye mlango, lakini hapana.
Wir immer noch selbst.
Malaika anakujaka wakati tunapokuwa tumepita tukiingia kwa upande wa pili.
Dass wir beten,
Hapa tunabisha sisi wenyewe kwenye mlango, lakini inaweza kufika tunaomba na tunaamini, na wakati mambo ambayo tuliweza kuomba na kuamini napofika kwenye mlango, hatutafungua tena mlango, tunakimbia ndani na tunasema, oh, sikia, kuna mtu yuko na bisha, lakini si Petro, akose inaweza kuwa ni malaika wake.
dann vor der Türe geglaubt, rennen wir hinein, mal, da klopft doch nicht der Petrus sein, Wofür haben Sie gebeten? Oder
Sasa kwa sababu gani tuliomba?
wird.
Tuomba ili malaika afunguliwe au Petro afunguliwe?
Wen hätten Petrus?
Nani
Hätten sie,
ambaye wangepashwa kungoja? Ndiyo, wangepashwa kungoja Petro, lakini tunashangaa siku zote katika mawazo ya kimutu, katika mambo ya kiroho.
uns ja alle als solche Menschen im Geist sehr liebenswürdiger Mensch, der sich noch als bezeichnet, er sagt,
Na jana jioni mtu wa kupendeza anayesema kwamba yeye ni si mwamini
mal so vernünftig bleiben,
akaniambia kwamba kama waamini wangeweza kuwa watu wa kawaida wa akili kama vile sisi tulio wasioamini, ingekuwa vema.
hier breit tun. In jedem Fall haben
Na sitaki kuweza kuingia katika maneno hayo kwa wakati huu. Kweli tuna mambo mengi mengi ya kujifunza, tuna mengi ya kujifunza, kuweza kuwa na uvumilivu, tuweze kuacha kila mtu kama vile alivyo,
Toleranz zu lernen, gehen zu lassen, zu lernen, die jemand trifft, zu respektieren.
tuweze kujifunza kuweze kuacha na kuheshimu maamuzi ambayo wengine wanakamataka.
Gott hat uns aber bei den
Mungu hakutuweka kama vile wahukumu,
sie sind immer verantwortlich für alles,
hakutupatia usimamizi huo, lakini waamini siku zote wanataka ili waweze kuwa ndio wasimamizi wa mambo yote ambayo wengine wanaofanya, na bila hata kuweza kuwazia yale ambayo wanaowafanya wao wenyewe.
sie selber daran denken sie. Ich freue mich ganzem Herzen, ob ich das hier gesagt
Lakini hiyo nayo si sehemu ya kazi yetu. Turudi kwa Urusi.
habe. Unser Vater hat die Bekehrung im Ersten Russland erlebt.
Ninafurahi kwa moyo wote kwa sababu nilisema hapa, au wandugu zangu na wadada zangu wanajua hivyo.
War das
Baba yangu aliishi kugeukia Mungu huko Urusi katika wakati wa vita ya kwanza ya dunia, na kwa namna moja ilikuwa ni ya haki, ilikuwa imefanyika vizuri.
Irgendein zu diesen Völkern. Freue mich Maßen, dass Gott dort die Wende jetzt in der Weise vollzieht.
Alipoteza hiyo mazoezi ya kwanza ndani ya maisha yake, na kwa walipokuja huko mashariki tuliweza kuwa na uhusiano na pamoja na watu, na tunafurahi kwa sababu Mungu iko analeta hii mabadiliko katika namna kama hii, na hiyo inanifurahisha tena zaidi.
Freuen, Staatschef, aber diesen möchte ich eines Tages begrüßen.
Nilikuwa
Den möchte ich
bado kujaribu, nilikuwa bado kusalimia rais hata mmoja.
erhalten.
Niweza kusalimia wadiplomate fulani wakati wa safari zangu, ninawajua na siyazungumzi yake hiyo, lakini mtu huyo ninataka nimsalimie siku moja.
Ist,
Napasha mnyoshea mkono wangu, na najua kwamba Mungu atanilinda mpaka yote ambayo inapasha kufanyika iweze kufika, ili injili iweze kuhubiriwa kwa uhuru huko pia nako huko Urusi.
Viele möchten das bei uns ich will alles sagen, ja,
Wangapi katikati yenu wanaohitaji ili uzima wa kiungu uweze kupata nafasi yake pia pamoja nasi? Wote onyeshe mikono. Ndiyo, na sisi sote hapa, ndugu Schmidt, ndugu Rusi, na sisi sote tunasema amina, sisi sote.
werde
Lakini tuna njaa na kiu ya Mungu, tuna njaa na kiu ya Mungu.
zu sprechen,
Tuna ahadi ya kwamba tutashibishwa, tutashibishwa.
wirklich eigenen Faden.
Ninapaswa kukamata maamuzi ili nisiweze kuzungumza tena kwa sauti kubwa.
So sehr
Moyo wangu unakuwa kama vile uko unafungwa kwenye singa.
Bruder Russ heute gesagt, oder damals schon, wann immer auch, ich habe ein schlechtes Gedächtnis.
Sipashi kufanya tena bidii nyingi,
Du kannst ja gar nicht anders, wann immer das war.
haitawezekana tena.
Manchmal beginnt man so langsam und im Laufe
Niliambia leo kwa ndugu Rusi ambaye alikuwa akininyoa tena leo
die Kraft Gottes und so weiter, während
na aliyekuwa akininyola tangu zamani,
da vorne stehen oder im Hintergrund dann
iwe wakati wote. Nina kumbukumbu mbaya sasa, lakini wakati mmoja aliniambia hawezi kufanya tofauti, iwe namna gani
mitgerissen. Dank sei dem Herrn dafür. Grüße habe ich auch abzugeben.
au wakati gani. Mara nyingi unaanza polepole na kisha nguvu inaongezeka na baraka ya Mungu inakuja na nguvu za Mungu zinakuja. Sasa nani anayeweza kusimama au kulala kwa nusu au kikaa katikati ya watu?
Der Botschaft. Wir haben mir etwas bei seinem letzten Staaten, das darf man fast
Hapo hapo sisi wote tunachukuliwa. Hasa utukufu iwe kwa Mungu. Nina salamu za kuweza kuleta sana sana kwa wandugu na wadada walio katika ujumbe katika miaka mingi, nao waliweza kunitangazia kitu fulani wakati wa safari ya mwisho yangu ya huko Marekani.
und gerade wo Gott
Hawezi kuweza kuyasema kwa namna iliyo wazi, lakini kuna watu ambao wasio na uwezo ya kuweza kuwa na nia njema.
um die Sache Gottes
Na ni mahali ambapo Mungu alipofanya kitu fulani, ndipo shetani anakuwaka ndani ya kazi ili aweze kuleta mashaka katika kazi ya Mungu.
Was meint ihr, woran der Leute, die seinen Wegen wandeln,
Kwa maoni yenu, ni kitu gani kinachohusika na shetani leo?
In die schon
Si kuzuiza watu wanaotembea katika njia zake, anawapatiaka nguvu ya kuweza kusonga mbele katika njia yake ambayo inayompendeza.
Wegen schwimmen. Da, wo Wahrheit,
Lakini ni waamini ndiyo shetani analitaka maisha magumu, na mahali kulipo kweli ni pale ndipo anapasha kuwa na kupiganisha pale, lakini kazi yake hiyo ndiyo kazi yake, naye anajua kazi yake vizuri.
Aufgabe sorgen, dass auch Aber es hat mich ja speziell berührt, weil ich ja wusste, Bruder Branham als
Anapasha kuwa macho ili uongo na yote inayoambatanishwa na hiyo iweze kusambazwa.
Fleisch geworden
Lakini hiyo iliweza kunigusa sana kwa sababu nilikuwa nikijua kwamba ndugu Branham alikuwa akiitwa kwamba yeye ni mwana wa mtu, ya kwamba ni neno lililovaa mwili.
hinaus
Ndiyo,
kommen und diesen
walienda hata pia mbali, wakaenda mbali. Na sasa watu walikuwa wakikuja ndani ya ofisi yangu wanasalimia huyo mwanaume mheshimiwa, akimwa kwamba yeye ni mheshimiwa, wakisema ya kwamba yeye ni bwana, wakisema bwana si bwana, heshimiwa bwana.
das ein Mensch sich auf stark hinaus.
Hiyo navuka hata vipimo vyote,
Einmal persönlich mitzuerleben.
vipimo ambavyo mwanadamu hawezi kujiruhusu hapa duniani. Lakini Mungu anilinde nisiweze kuishi mambo hayo kama hayo, msiweze kuishi mambo kama hayo, siweze kuyasema hapa, lakini inaweza kuwa kama vile ni mwisho, kama inaweza kuyaona, kwa sababu ndani ya ofisi yangu mnaweza kuwa ni vita na mtu huyo atachomokea ndani ya dirisha.
Äußern, aber im Büro und vom Nacken bis
Inaomba kama vile Bwana tuweze kamata fimbo na niweze piga toka kwenye kichwa mpaka kwenye miguu na kuweza kubomoa mambo fulani na kuweka katika utaratibu kama vile inapaswa kuwa.
Dinge umstellen und Ordnung. Den Herrn
Mwache kila mtu aweze kuwa mwanadamu na baki kwa mwanadamu.
wandelte,
Na waza ya kwamba Bwana wangu mpendwa aliyekuwa akitembea hapa duniani, yeye kama vile nabii mwana wa mtu hakukubali kuweza kuabudiwa.
was nennst du mich hier in
Mnajua hiyo? Alisema, kwa sababu gani unaniita mwalimu mwema? Hakuna mliye mwema. Kwa nini unaniita mwema? Hakuna mwema ila Mungu peke yake. Hapa ndani ya unyenyekevu wake hapa duniani, ndiyo
vor sehr vielen Jahren
ndani ya utu wake alijinyenyekeza yeye kama vile mtumishi na akasema abudu Mungu. Lakini kuna watu ambao niliweza kuyaishi huku kuna muda mrefu huko Zurich, wakati nilipokuwa nimekwenda huko kwa ajili ya kutayarisha makusanyiko, na wakati nilikuwa bado kutayarisha, nikashikuta, muamini au hapana, nikashikuta ndani ya nyumba ya taifa, kwa sababu walikuwa wameniambia niende huko,
die Versammlungen an und da und dieser Mann, den haben
na huko walikuwa na mtu mmoja aliyekuwa ametoka huko Marekani ambaye walikuwa wakimuita
Vater verehrt, jetzt Jesus Vater geoffenbart als Sohn, war jetzt der Sohn geoffenbart
ya kwamba Father Divine, ni kusema baba wa kiungu. Na mtu huyo walikuwa wakimusujudu kama vile baba, ni kusema kama vile Mungu Baba, akiwa mwabudu.
reingehört, diesen
Yesu Kristo alikuwa baba aliyejifunua kama vile mwana, na sasa akakuwa kwamba yeye ni mwana aliyejifunua kama vile Mungu.
den Türwächter und habe ihn dann direkt auch angesprochen
Niliweza kusikia tu kwa mafupi, na hapo hapo nikaambia neno kwa huyo mlinzi wa mlango, nikamuuliza kuja kwanza kidogo, nikamwambia, nikamuuliza kama anawaza kama mtu huyo ndiye Bwana Yesu
ob die das und sagte selbstverständlich. Die zwei Sätze, die mir da über die Lippen kamen,
na kama alikuwa amekwisha tena kujifunua tena kwa namna ya Baba. Na huyu mtu huyo akajibu kwamba ni ndiyo, ni kweli.
hingeht,
Na hapo siwezi kusema maneno yaliyotoka katika kinywa changu.
machen muss und
Nikaambia mtu huyo,
Sabbat, da war Sabbat. Wir haben einen
nikamwambia mwende kwa Mungu wenu, ya kwamba muende mwambia kwamba Mungu atamfanya kuwa mdogo, atamfanya kuwa mdogo. Ilikuwa ni mwisho, ilikuwa ni mwisho, ilikuwa imemalizika.
soll man nicht irgendwo
Nasi tuna usimamizi mbele ya Mungu, Mungu aliye hai, ili aweze kubomoa kuabudu sanamu yote. Na ni vema kuweza kupiga kwenye kichwa na si mahali pengine, lakini kupiga kwenye kichwa kama vile Musa alipovunja hiyo ndama yote ya dhahabu na kabomoa yote, kuweza kugeuza kuwa mavumbi na kuimwanga ndani ya maji na kuweza kuinywesha wa taifa la Israeli na watu wa leo,
um die Sache Gottes überhaupt zehrt uns.
iwe yoyote, ili hiyo iweze kuwasumbua ndani ya nafsi zao na ndani ya estoma zao.
Eine gute
Lakini wivu wa nyumba ya Mungu kwa ajili ya mafundisho ya haki, kwa ajili ya kazi ya Mungu inaniwasha.
und nicht die Gunst soll unsere Lohn
Nasi hatuwezi kufanya namna tofauti. Hatuna hata hitaji ya dola moja, hatuna hata heshima ya mtu mmoja. Mungu yuko pamoja nasi, na hiyo ndio inapaswa kuwa matamshi yetu.
Na hiyo inakuwa ya lazima kwetu mpaka siku ya mwisho.
Er wird nach dem schauen.
Hatuna hitaji ya kitu fulani kingine. Mungu yuko pamoja nasi, nasi hatuna hitaji ya kitu kingine.
Wenn wir wieder zu Aber
Kama yuko pamoja nasi, mambo itafanyika vizuri, naye atakuwa macho ili mambo yote iweze kuwa katika utaratibu.
dem auch alles so sei. Ich will im Vertiefen Römer 4
Niweza kuisema ya kwamba haingepashwa kuwa hivyo, lakini tuweze kuingia katika kili cha neno na tuweze kuwazia kuhusu Waroma sura 4.
noch ein wenig betrachten. Ihr wisst, Römer 4 war das Kapitel, das Martin
Mnajua Waroma sura 4
zum Glauben verhalf, das ihm die Augen öffnete,
ndiyo sura ambayo iliyosaidia Martin Luther
das ihn dem Plan Gottes mit der Menschheit erklärte.
kuweza kupata imani, ndiyo iliweza kumfungua macho, ndiyo ilimuongoza kutoba, ndiyo iliweza kumwelewesha mpango wa Mungu kwa ajili ya wanadamu.
Es war das Kapitel, das ihn zwischen Gnade und Verheißung, zwischen Glauben und Gesetz unterscheiden ließ.
Ni sura hiyo ndiyo kitabu ambayo iliyoweza kumruhusu kuweza kufanya tofauti katikati ya neema na ahadi, katikati ya imani na sheria, na hiyo ndio iliweza kumupatia maamuzi ya kuweza kufanya mazoezi yake pamoja na Bwana.
Es war das Kapitel für ein Erlebnis mit dem Herrn. In diesem Kapitel stellt Paulus oder Galaterbrief und später im Hebräerbrief, speziell Kapitel 11,
Ndani ya sura hii, ndani ya kitabu hiki cha Waroma, Paulo kama vile tena baadaye ndani ya kitabu au barua kwa Wagalatia na kitabu cha
eine Wahrheit nieder, die wir schon zum Teil erlebt und erkannt haben,
Waibrania, ndiyo ndani ya sura hii, ndani ya kitabu cha Waibrania kwenye sura 11, Paulo anatangaza kweli ya kimsingi ambayo tulishakaweza kuyazungumzia kwa nusu na kuweza kutambua ya kwamba Mungu hahesabi yake watu sawasawa na makazi ya sheria ambazo tunazotimiza, lakini alichagua na alizotayarisha kwa ajili.
nämlich, dass nicht aufgrund von Werken und unsererseits tätig Menschen rechtfertigt, sondern dass er die Menschen gerechtfertigt hat die Grundlegung der Welt. Und dazu betrachtet ich dazu Bruder Rost hat es ja im Evangelium
Mungu alitayarisha na kuchagua watu mbele ya kuwekwa msingi ya dunia, watu ambao pasha kuhesabiwa haki na kuweza kuona utukufu wake, kama vile ndugu Rusi amekwisha kusema hapa sasa hivi.
Einmal gegeben, auch wenn da Bruder Vers
Inasema katika Yohana sura 17, niliwapatia utukufu wako ambao uliweza kunipatia.
ein
Niambia shairi hiyo. Ulisoma nini? Shairi gani ndugu? Uliweza kusoma tena.
Nicht? Vers 22, lese ich ihn.
Ni sura 17 ndiyo mstari wa 22.
Ich habe auch die Herrlichkeit, die du mir gegeben hast, ihnen gegeben.
Nawaza ya kwamba ni 20, ni 22. Nasoma sasa Yohana 17 mstari wa 22. Na utukufu ambao ulinipa nimewapa, wakae mmoja kama sisi tulivyo mmoja.
Eins sind.
Amina.
Was Gott betrifft, eine solch Sache für die Ewigkeit und vollendet, vollzieht aber im Laufe der Zeit ihren Lauf nimmt seinen Lauf, bis sie Vollendung zugeht und in Vollkommenheit mündet.
Inayohusu Mungu ni kitu fulani kilicho kamilifu, ndiyo iliyotimilika na iliyomalizika milele na milele, lakini sasa inayoendelea, inayofuata njia yake katika wakati mpaka mambo iweze kufika katika utimilifu wake na imalizike.
Hier in Vers haben wir gelesen, denn die Verheißung, die Abraham Same empfangen hat, dass er
Hapa kwenye mstari wa 13 ya Waroma sura 4 tulisoma Waroma sura 4 mstari wa 13, kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Abrahamu au uzao wake, si kwa njia ya sheria, lakini kwa njia ya imani.
ist Gesetz, sondern durch die Glaubens und Glauben.
Na kisha naweza kuendelea kusoma kunaohusu sheria, neema na imani.
17. Damit die Verheißung für die gesamte Nachkommen
Na kisha katika msemo ya pili ya mstari wa 16 inaandikwa Waroma sura 4 mstari wa 16 sehemu ya pili,
und zwar nicht nur für die
hata ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa sheria, lakini wale vile vile wa imani ya Abrahamu aliye baba yetu sisi sote.
Gesetzes ist glaubt, Abraham glaubte 430 Jahre vor dem
Abrahamu aliamini
Er glaubte,
miaka 830 mbele ya sheria.
was Gott gesagt hatte, dass es so sein wird,
Aliamini Mungu, aliamini yale ambayo Mungu alikuwa amemwambia, na aliamini ya kwamba hayo angepasha kuwa hivyo, angepasha kutimilika, na hiyo ikakuwa anahesabiwa kuwa mwenye imani, akahesabiwa haki, naye akahesabiwa haki katika imani.
ihm die Glaubensgerechtigkeit und bei ihm sei er Im zweiten Teil von Vers 17 steht,
Na katika sehemu ya pili ya mstari wa 18 inaandikwa, sehemu ya pili ya 18 wa Roma sura 4,
Völker würde nach der Verheißung und deine Nachkommenschaft sein.
ili apate kuwa baba ya mataifa mengi kama ilivyosemwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Und nach der Vollendeten
Mstari wa 19, yeye asiyekuwa dhaifu katika imani alifikiri hali ya mwili wake ya kama umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata karibu miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo la mke wake Sara.
aufmerksam sich nicht, gar nicht hier hat Gott geredet und das war. Er war auch leiblich da und
Lakini hiyo hakuyahesabia, hakuona kama vile kitu fulani, haikumwambia kitu.
als
Alikuwa amejua kwamba Mungu alikuwa ameahidi, na mambo alikuwa akiamini ilikuwa ikionekana, na mambo ilikuwa ikionekana ilikuwa haihesabiwi mbele yake, ila neno la Mungu lilikuwa likihesabika mbele yake, na hiyo ndio ilikuwa uhakika, hiyo ndio imani.
den verlorenen Kindern.
Na inapaswa kuwa hivyo kwa ajili ya wagonjwa na kwa yule aliyepotea. Hatuwezi kutazama hali ambayo tunayokuwa ndani, tunapaswa kutazama yale ambayo Mungu anayofanya ndani ya Kristo kwa ajili yetu.
Realität geworden
Ndani ya Kristo alitoa ahadi tu. Ndani ya Kristo hakutoa ahadi tu, lakini ndani yake aliweza kuzigeuza akazitimiza, zikageuka kuwa utukufu wa Mungu kupitia sisi. Na ni hivyo ndivyo inaandikwa, na sio bila sisi, lakini kupitia sisi, kulingana na Wakorintho wa pili sura 1 mstari wa 20.
dann in Vers 20 wohl doch noch weiter lesen, sondern vielmehr wurde er
Ndiyo, mstari wa 20 ndio ndani ya Waroma sura 4 mstari wa 20.
indem er Gott die Ehre gab und der Überzeugung lebte,
Wala hakuona shaka kwa ahadi ya Mungu kwa kutokuamini.
er verheißen hatte,
Na kisha mstari wa 21, au ninaendelea mstari wa 20.
100%.
Lakini alipata nguvu kwa imani, akimpa Mungu utukufu.
Selig machen der Glaube.
Mstari wa 21, akijua kabisa ya kuwa Mungu anaweza kufanya yale aliyoahidi. Ndiyo, 100%.
Einschränken wollen,
Naamini kwamba hiyo ndiyo imani ya ajabu,
Bereich, der uns als möglich erscheint, sondern
imani ambayo inaleta baraka wakati tunapokuwa tumetumainia Mungu katika mambo yote.
sprach Gott, sein. Er hatte geredet und er kann das, was er gesagt
Hatutaki kuweza kumweka katika mpaka, hatutaki kuweza kumweka katika mipaka ambayo hatuwezi sisi.
glauben.
Lakini kama vile Mungu alivyoambia Abrahamu, kuna kitu kisichowezekana kwa Mungu, naye aliyasema, naye alipaswa kutimiza yale aliyokuwa amesema.
Ihr könnt es noch einmal bestätigen. Hier steht in Vers 8,
Kama tunasema hapa kuhusu imani hiyo, kama tunayasoma, mnaweza kuipata pia ndani ya Waroma sura 9.
will sagen, leiblichen Kinder, Kinder Gottes,
Waroma sura 9, tazama yale inayoandikwa kwenye mstari wa 8.
werden
Waroma 9 mstari wa 8.
so wie Isaak, ein verheißener Sohn,
Maana si watoto wa mwili walio watoto wa Mungu, lakini watoto wa ahadi wanaohesabiwa kuwa wazao.
also der verheißene Sohn aus uns Menschenkindern Gottes Kinder zu machen.
Kwa sababu kama vile Isaka alivyokuwa ameahidiwa kama vile mwana wa Abrahamu, na ni hivyo hivyo Yesu naye ingepashwa kuonekana kama vile mwana wa Mungu, ili aweze kuja hapa na kutufanya sisi kama vile wana wa Mungu.
Der Mehrzahl dem Wort
Sisi ndio ambao tuliokuwa wana wa watu. Ni kusema ahadi ilikuwa kwa ajili yake mwenyewe na kupitia yeye sasa na sisi ambao sasa kama vile yeye tuliozaliwa na roho na neno, roho ya neno, roho na neno, na sisi ambao tulio wana ahadi tunaweza kama vile wana wa ahadi.
Galater, Galater einmal
Naweza kuwasomea neno la Wagalatia sura 3 ili muweze kuona hiyo mambo kama vile nafanana hivyo. Ndani ya Wagalatia sura 3 Paulo anasema tena ingine mara moja, ni sababu kusoma kwenye mstari wa 8 na pia kwenye mstari wa 14.
und dann voraussah, dass
Wagalatia sura 3 mstari wa 8.
um des Glaubens rechtfertigt,
Na andiko likoona tangu zamani ya kwamba Mungu atahesabia haki mataifa kwa imani,
die im Voraus verkündet.
lilihubiri Abrahamu habari njema mbele likisema, kwa wewe mataifa yote watabarikiwa.
Sollen gesegnet werden. Also nicht einfach. Und das stimmt mit den zwei Bibelstellen, die ich schnell herausgreifen möchte.
Na sasa, na si taifa moja, lakini mataifa yote.
Psalm 2, uns allen bekannt.
Na hayo inalingana na andiko mbili za Biblia ambazo ningetaka niweze kusema.
Und zwar geschrieben, hier ist in Psalm
Moja iko ndani ya Zaburi sura 2 ambayo tunajua sisi sote.
Fordere von mir
Inaandikwa ndani ya Zaburi 2 mstari wa 8.
zum Erbe und die
Uniombe na nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miishi ya dunia kuwa miliki yako.
nicht nur ein Volk, und gebe dir zum Besitz der Erde.
Na sio taifa moja, ni kusema Israeli, ni kusema mataifa.
Verheißen im Alten Testament.
Mataifa kuwa urithi na miisho ya dunia kuwa miliki yako au mali yako. Ndiyo ilikuwa ni ahadi ndani ya Agano la Kale.
In Jesaja 6.
Ni kusema yeye ni baba ya watu wengi, wa wana wengi.
Ich bestimme Heidenvölker.
Tunaona hiyo kitu moja kishuhudiwa ndani ya Isaya 49 mstari wa 6. Isaya 49 mstari wa 6.
Ich bestimme dich Heidenvölker. Ja,
Nitakutoa wewe uwe nuru ya mataifa, uwe wokovu wangu hata mwisho ya dunia.
zu Galater 3, Vers
Isaya 49 mstari wa 6.
Es der dem Abraham,
Turudie sasa ndani ya Galatia sura 3 mstari wa 14.
den Heiden in Christus Jesus,
Ili baraka ya Abrahamu ifike, ili baraka ya Abrahamu ifikie mataifa kwa njia ya Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa imani.
damit durch den führt Paulus weiter aus. Ich lese es noch ganz Vers 16.
Na Paulo anaendelea, nasoma haraka haraka mstari wa 16.
Nun sind aber die Verheißungen dem
Wagalatia 3 mstari wa 16.
seinem Samen zugesprochen, es heißt Und den Samen Zahl, aber mit Bezug auf einen einzigen, deinen Samen, und das Christus.
Lakini kwa Abrahamu Ahadi zilisemwa na kwa uzao wake. Hasemi wazao kwa wingi kama wengi, ila kama mmoja mzao wako ndiye Kristo.
Und ihr begreift, eine Harmonie in allem ist.
Mnatambua kwamba hapa kuna uhusiano gani katika mambo haya yote?
Nämlich der verheißene Erlöser.
Umoja inakutanana, yeye Mwokozi aliahidiwa.
Wir das verheißene Gut empfangen als Erlöste.
Sisi tungepashwa kupata mema iliyoahidiwa kama vile waliokombolewa.
Galater 20 ist,
Na ndani ya Galatia sura 4, andiko inayojulikana vizuri inayokuwa ya damani sana, Wagalatia sura 4 mstari 28.
ihr seid Isaak Kinder der Verheißung.
28. Ninyi ndugu, kama vile Isaka, ninyi ni wana wa ahadi.
Was sollen wir Gott
Ndiyo, tunapaswa kusema nini kwa maneno haya?
der den Zugang zu seinem Heilsplan.
Tunaweza tu kusifu Mungu ambaye aliyetupatia uwezo ya kuingia katika mpango wake wa wokovu.
Wir können Gott nur Ehre, Preis darbringen
Tunaweza tu kupatia Mungu sifa, heshima na mabudu na utukufu kwa ajili ya neema na heri aliyotupatia.
für die Gnade und auf eigenen Wege das Heil zu suchen, sondern
Amina. Hatupashi kutafutia wokovu kwa namna zetu sisi wenyewe. Hatupashi kutafuta wokovu kwa namna yetu sisi wenyewe, lakini kupitia njia ya Mungu, na sio kupotea, lakini kuweza kutafuta Bwana na kumfuata.
sondern ihm folgen, Irre gehen. Diese Schriftstelle erkennen wir, dass Gott Menschen auf Erden hatte
Na hakuna mtu atakayeweza kupotea anapomfuata.
und wurden und haben
Andiko hii pia inakuwa ya wanadamu ambao waliweza kupewa ahadi, na kwamba aliweza kupewa hapa hizo kuwa chemchemo ya baraka.
Messias. Und nicht
Na kuna watu ambao waliweza kutambua Masia kama vile mwokozi wao.
der Geist offenbarte, der Geist
Na sio tu hayo, lakini walitambua pia ahadi za Roho zinafunua pia hayo.
selbst die verborgenen Dinge erforscht,
Kwa maana tazama, Roho anachunguza mambo yote, hata pia mambo yaliyofichwa ndani ya Mungu.
dazu. Er offenbart Gegenwärtiges und Zukünftiges und ordnet es einander und miteinander.
Naye anatangaza mambo hayo, mambo yatakayokuja.
Wir
Roho anaitangaza, nafunua mambo yaliyopita, mambo yaliyo ya sasa, na anaweka mambo yatakayokuja, anaweka moja kwa moja, inafatana, inakutanana pamoja.
haben oft genug gesagt, da Gottes Heilsplan Und wir haben das
Kama vile shaka sema mara nyingi, hakujawahi kuwa ndani ya wakati wowote ambamo mpango wa Mungu unafunuliwa katika namna ya kilindi kama vile wakati huu.
in Demut zu bringen, in diesen
Nasi tuna heri kubwa katika unyenyekevu mbele ya Bwana wetu kuweza kumpatia sifa, kuona jinsi atuweza kutuingiza katika mpango wake wa wokovu.
hineingenommen hat. Dass wir nicht nur Beobachter oder Beobachter sind, an dem
Tusiwe tu watu wa kutazama au wa kuangalia tu, lakini tuweze kupata sehemu katika yale ambayo Mungu anayofanya sasa.
Gnade für die Gemeinde,
Yote iliahidiwa, neema kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya Israeli, sehemu kwa ajili ya kanisa na upande ingine kwa ajili ya Israeli.
der Teil für die Gemeinde und der andere Teil für Israel, alles schon enthalten. Jeder nach dem
Na yote ishakasemeka katika maandiko matakatifu, na kila mtu kusawasawa na ile tayarisha kwa ajili yake ataipokea na atafanya mazoezi yake.
wird es empfangen und wird es sicher, dass wir dazu bestimmt worden sind.
Tunaamini
Die Verheißungen Gottes dafür zugewiesen,
ya kwamba tulitayarishwa ili tuweze kutambua, tuweze kuamini na kuweza kuishi ahadi ambazo Mungu alizoahidi kwa wakati huu kwa ajili ya kumalizia kwa kanisa la Agano Jipya.
Gemeinde, dass wir das wurden, sie zu
Tunaamini ya kwamba tulitayarishwa na Mungu ili tuweze kumtambua, tuweze kumwamini na kuweza kufanya mazoezi kama vile
wie er sie im Worte Es war immer so und kann auch jetzt sein.
alivyoahidi ndani ya neno lake.
Johannes bezog sich auf das Wort, auf ihn geschrieben stand.
Na ilikuwa hivyo siku zote
Wir werden zur Zeit der Erfüllung Beziehung auf die Schriftstellen, die auf unsere Tage
na haiwezi kuwa tofauti leo. Yohana alishilinganisha na neno ambalo lilikuwa limeandikwa kuhusu yeye, na wakati wa utimilifu nasi tutaweza kujilinganisha na andiko ambayo iliweza kutamkwa kwa ajili ya siku zetu, wakati manabii na wamitume walipowazungumzia.
und die Apostel davon sprachen, werden sagen können, vor unseren Augen. Nicht sein, heute die Schrift,
Tunaweza kusema leo andiko hili linatimilika mbele ya macho yetu.
Gott hält, was er,
Hayo yanapaswa kufika, na ilikuwa hivyo kwa wakati wa zamani na iko hivyo hivyo leo.
es wird nie verraten.
Mungu ni yule yule. Andiko haiwezi kuvunjwa.
Verheißung sein.
Mungu anashika ahadi zake,
Wie gesagt, vieles könnte hier in Hebräer 11, wo mindestens 20 Mal vom Glauben und von der Verheißung Glauben und Verheißung und Verheißung.
na hatutaingia katika kupata haya, lakini kwa wakati uliopangwa, kwa wakati ulio njema, tutaona iliyo njema.
In 11. Wenn Bruder Branham
Atatupatia iliyo njema, kama vile tulisema ndani ya Waebrania sura 11 mahali kunaposemeka mara 20 kuhusu imani na ahadi, imani na ahadi, imani na ahadi.
wirklicher eine Offenbarung, dann korrekt. Glaube ist Offenbarung, aber nicht deine und meine Offenbarung, irgendetwas
Ni maneno ndiyo Hiyo ndiyo maneno yasemeka katika sura 11 yote. Na wakati ndugu Branham aliponiambia kwamba imani ya kweli ni ufunuo, tunapaswa kuelewa hiyo.
Die Offenbarung des Willens aufgrund der Verheißungen, hat.
Imani ni ufunuo, na si ufunuo wako au ufunuo wangu, sio kitu fulani ambacho ulicho nacho ndani ya kichwa chako.
Dieser göttlichen kann diese
Imani ya kiungu iko kama vile kwa Abrahamu, ufunuo wa mapenzi ya Mungu sawasawa na msingi wa ahadi ambazo Mungu alizotoa, na ni ndani ya ahadi hizo ndipo ufunuo wa kiungu na imani hiyo iliyo hai inaingizwa ndani, na yote inaweza kufika, imani hiyo itasimama imara.
gekommen, was er sein Name. Uns aufstehen und dann beten. Oh mein Gott,
Narudia tena, Mungu anatimiza ahadi zake, jina lake sifiwe. Amina.
überwältigt von deiner Gnade, von der Klarheit, die du geschenkt hast.
Tusimame na tuombe. O Mungu wangu, nikiguswa na neno lako na neema yako na nuru ambayo uliyotupatia Bwana, sisi ni nani ili tuweze kuwa hivi mbele ya uso wako na ili uweze kutuzungumzia kinywa kwa kinywa,
Wir, dass wir so direkt Angesicht stehen dürfen, dass du mit uns von Mund zu Mund redest, sondern jetzt vom Himmel her,
na sio kama vile wakati wa zamani duniani hapa, lakini unatuzungumzia toka mbinguni.
zu denen du von der Erde her redetest. Wie sollen wir wenn du heute
Na kama wale ambao uliozungumzia hapa duniani hawakuweza
durch dein Wort Geist,
kuepuka au kupona, namna gani tutaweza kuepuka na kupona sisi tunakusikiliza ukizungumza kupitia toka mbinguni, kupitia Roho wako na neno lako?
einen Weg mit deinem Geist, Stoß hin, dein Glauben,
Bwana, fanya njia yako pamoja nasi, pamoja na taifa lako. Toa mashaka yote, toa vizuizi vyote, toa imani kidogo, toa kutokuamini na mashaka yote.
dass verankert werden, dass du mit uns
Tupatie imani iweze kuingizwa katika ahadi zako, ili ahadi zako ziweze kutimilika pamoja nasi.
danken wir dir noch
Amina. Bwana, sote pamoja tunakushukuru tena kwa moyo wote, pia kwa ajili ya jioni hii,
auch für diesen Abend, was du schon getan hast,
kwa ajili ya yote uliyofanya na kwa ajili ya yote unayofanya pia leo na ambayo utakayofanya tena mpaka kumalizia.
tust und tust, besonders für die Sowjetunion,
Tunakuomba sana sana kwa ajili ya umoja wa Sovieti au Urusi, mwongozi wake, umoja wa utawala.
wir bitten für ganz Osteuropa, Länder im
Tunaombea Ulaya yote nzima, Ulaya Mashariki, Ulaya. Tunakuomba Bwana ubariki nchi hii yote Bwana.
kommen, da die deinen heroeil
Tunakuomba pia Mungu mwaminifu, shusha baraka yako juu ya wale wote walioitwa, ili waweze kuwa walio wako,
damit ich und du kommst. Wir bitten auch die Mongolei und was alles noch erreicht
ili hesabu yako iweze kuenea na iweze kuja.
du Gnade
Tunaombea pia Uchina na Mongoli na wale wote ambao wanapaswa kufikiwa kwa neema yako, na hayo yaweze kufanyika sasa.
in Eile mächtigen Gott danken wir nochmals von Herzen, dass du dein
Tunakushukuru tena ingine mara moja kwa moyo wote, Mungu mweza yote, kwa sababu ulituma mtumishi wako na nabii.
Richtung gewusst, Weg gefunden, gewusst, was verheißen hat.
Bila yeye hatungeliweza kujua mwongozo, hatungeliweza kupata njia, hatungeliweza kujua yale uliyoahidi kwa wakati huu.
Uns gnädig und hast uns deine Wege mit deinem Volke zu sehen lassen.
Mungu mwaminifu, ndiyo ulitufanyia rehema na ulituonyesha
Gehen. Wir bitten dich, sei du bis ans Ende mit uns. Segne
njia za taifa lako, ili sisi taifa lako tuweze kufuata.
Sonntag, segne
Bwana, tunakuomba uwe pamoja nasi mpaka mwisho. Bariki siku ya sita, siku ya kwanza ya juma.
Geistes
Bwana mpendwa, bariki ndugu yangu, acha roho wako uweze kuwa juu yetu na ubariki taifa lako, na taifa lako iweze kutambua ya kwamba,
mitgehen, spür, dass empfangen haben und die sich darüber freuen.
na ndugu yangu asikie kwamba haiko tu viti, lakini kuna watu waliopokea uzima wa Mungu na wanaofurahi kwa sababu neno lako linatangazwa.
Segne auch in Österreich,
Bwana mwaminifu, bariki wa ndugu wote na wadada wote, bariki pia huko Uswisi, Autrishi na mahali pote.
für die Versammlung
Tunakuomba sasa kwa ajili ya makusanyiko ambayo yanapaswa kuanza katika juma moja.
alle Segen, ja setze Segen, o Herr, damit alle, die kommen, gesegnet
Tunakuomba tufanye sisi sote kuwa baraka, au utuweke kuwa baraka Bwana, ili wale wote watakao kuja waweze kubarikiwa.
Freimütigkeit, Freiheit und Verbindung
Tubariki tupatie umoja, tupatie umoja, uhuru, tuunge pamoja katika upendo.
Danken wir in
Wewe Mungu mweza yote, utupatie yote tunakuomba katika Yesu Kristo, amina.
Amen.